Zinaa na ulevi. Huku kwenye ulevi kwa watu wa dini si sana, lakini hapa kwenye zinaa, hapa kwenye zinaa tunasema wazi wazi, kwenye zinaa wameanza kuingiliwa walimu wa dini na uzinifu. Sijui maamuma atakuwaje. Mara nyingi unaona baadhi ya misikiti imamu anafukuzwa, analalamika, shekhe, mbona wamekufukuza? Fitna msikitini si fitna bwana. Ukifuatilia unaambia mara kibao tunamfumania imamu kule na wanawake bwana, anatutia aibu imamu. We imamu gani wewe? We imamu gani unafanya maasi ya namna kama hii? Zinaa ni haramu ndugu zangu wa Kiislamu, ni jambo la kukaa mbali kweli kweli. Hata leo katika society, msikitini hapa ufunge mlango useme yule mtu ambaye hakuwahi kuzini maisha yake, itakuwa ni tabu kweli kweli. Hili ni jambo tunaliona jepesi, lakini utashangaa kuna watu wabaya wa sura hata wafikiriki. Jazar Firaun, kina Abu Jahal, miji dhambi ya zinaa pia hawajafanya. Na nimefuatilia kidogo, wala sina upendeleo, nimefuatilia kidogo kwa tafiti yangu, nimeshangaa sana. Hizi nchi za Kiarabu Arabu hizi zinaa si sana kabisa. Yaani kuna watu wako ovyo, lakini uzinifu hawafanyi. Nimeamua kesi nyingi counseling, mtu wa ovyo anakuja tunagombana, lakini hajawahi kushiriki zinaa hata mara moja. Unamkuta mtu bado yuko msikitini sala tano, wallahi anaendeleza zinaa. Na ninasema wazi, zinaa miongoni mwa maradhi yake zaidi, miongoni mwa matatizo yake 60, kinachosababisha kikubwa hatufanikiwi, maisha yanakuwa magumu. Yaani mtu hata asiwe Muislamu awe kafiri, sehemu yake ya kazi akiweka mbele wanawake, ile kazi inaharibika, lazima afukuzwe. Zinaa ina nuksi ya hatari. Ukizini kwanza unaondoshewa aibu usoni mwako, kesho unaweza ukamtongoza hata mtu kama mama yako. Na ukizini leo, kwa sababu dhambi hii ina nuksi, kesho utatafuta dhambi mpya ambayo hujaifanya. Kila siku unakuwa mtumwa wa madhambi. Kitendo cha dakika 5 kitakuponza. Maana ya zinaa ni dhiki, dhiki ya kila kitu, mpaka riziki yako. Taarifu yake ni kudhikika kwa kila kitu kabisa. Ramadhani hii imekuja kutuonya na vitu kama hivi. Mimi ni mpya tena, Ramadhani imeisha, wallahi mpaka itakuja Ramadhani nyingine sizini maisha mimi kwa vyovyote vile. Muislamu amua, unaweza. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Wale waliopigana jihadi kwa ajili yetu, miongoni mwa jihad kuzipiga nafsi zao, kuzirudisha katika haki na kuziepusha na maasia kama hayo, Mwenyezi Mungu atawaongoza katika njia za kheri.